Tugusieni zaidi tena, turudi kwenye upande wa ndoa. Upande wa ndoa, kwa sababu ukiangalia kwamba ndoa zetu nyingi zimejengeka dharau, zimejengeka dharau. Baadhi ya wanawake wengi wamejengeka dharau katika ndoa zao. Baada ya dharau pengine inafuata maneno machafu, kejeli, na hufika pahali mpaka ndoa inafika kuvunjika kabisa. Kwa nini baadhi ya wanawake leo hii wamejengeka, baadhi ya wanawake zetu wamejengeka dharau katika ndoa zao? Inawezekana kwamba linaweza likatokezea tatizo pengine katika familia yake kuna mgonjwa au pengine hata pengine limetokea swala la kifo, lakini kinachojitokeza pale kwamba mwanamke huyo anaweza akaondoka tu bila ya taarifa au bila ya idhini ya mume wake, akaondoka tu. Kisingizio na hilo nini? Si tatizo kwenda kunako mgonjwa au kunako tatizo linalojitokeza katika family, lakini kinachoendelea huonekana dharau kwamba mume huyu hapewi taarifa, anaondoka tu. Hakuna kuelewana. Pengine mwanamke yule katika family wako wengi, lakini yeye ndo anayepangiwa ni wenzake kwamba wewe njoo ukae hivi, bila wale pengine kwenda kwa mume wakakaa wakazungumza vizuri kwamba mkeo tunamtaka kwanza aje akae hapa ashughulikie mgonjwa. Pengine ndani ya familia ile muna wajane ambao wanaweza wakakaa hawana waume, lakini sasa kuna mkubwa mkubwa pengine anaweza akawapangia weziwe kwamba afanye vile, na yule anayepangiwa ndo anaridhika bila ya kukaa wakapanga na mume. Lakini pia tunashuhudia ndoa nyingi leo hii zimetawalwa na maneno ya ufedhuli, kejeli, dharau. Hebu tuyazungumzie haya kwa pamoja leo hii kwa ndoa zilizojaa namna kama hii ambayo tumezungumza kwamba baadhi ya wake zetu ambao wamekuwa wanatoka tu pasina idhini, pengine kwa tatizo lililojitokeza, lakini pia ndoa zimetawaliwa na maneno machafu, kejeli, dharau, mpaka zinafika ndoa, baadhi ya ndoa kuvunjika. Hebu hili tulisemeni kwa pamoja leo hii, ndo mada yetu.
Kuna vishawishi. Ni kweli Nungwi ni sehemu ambayo vishawishi vipo vingi sana sana. Manake na sisi wanaume wakati mwingine tunaweza tukaona mambo barabarani na macho huwa hana pazia, na kama ndo tutembee tuweke macho chini vile tutapigwa ni bodaboda. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunageuka huku, ukigeuka huku mambo unaona, ukienda huku mambo unaona. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukajikuta mwanamume unatembea tu barabarani, kumbe unatizama mambo ambayo hastahiki wala hapendezi katika dini yetu ya Kiislamu kuyatizama. Kwa hiyo ni kweli hilo swala Mama Saidi ulivyozungumza, na sisi wanaume kuna vishawishi ambavyo tunavipata.
Ndio.
Huwezi amini Mwalimu Apite, ndugu zetu wanetu wamekuwa na vikundi ambavyo wanaondoka wanaenda kufanyia sehemu nyingine, wanaenda kama mjini, kama kusini, wanaondoka.
Ndio.
Tena unaweza ukakuta ni watoto wadogo, na hapa sijamtaja mtu, niko katika kuelimisha, kwa sababu tunapokuwa tunazungumza sisi watangazaji yanakuwa anatukuta mengi sana, tunakuwa hatumlengi mtu wala hatutaji mtu, tunataja yale ambayo tunazungumza, yale ambayo tunayaona. Lakini ukipita mitaani wanakunyoshia vidole, wanakuona kama adui, lakini wangelijua wasingetuona sisi adui, wangetuona ni watu wazuri kabisa. Ama unalizungumziaje hili?
Ni kweli, kwa sababu unajua wakati mwingi utapokuwa unaielimisha jamii ule ukweli, basi ubaki kuwa uchungu tu. Na ndio maana ukaambiwa kwamba sema kweli japokuwa ni chungu. Lakini sisi kwanza tujue kwamba mwanadamu hakuna mkamilifu, na tunayazungumza yako katika jamii, iwe yananigusa mimi au sisi tunaozungumza pamoja na wewe unazungumziwa. Kwa hiyo ujue kwamba lile linalozungumzwa kwa vile liko katika jamii, ikawa limenigusa mimi, limekugusa wewe, ni vyema kujirekebisha. Usimuone adui yule anayekufahamisha jambo ambalo ni la maslahi yako wewe mwenyewe, usichukie kabisa. Kwa sababu kwanza tunachukua ule usemi wa kwamba hakuna mkamilifu isipokuwa yale ambayo tunayahisi Yako kwenye jamii ndio huwa tunayazungumza ili kuelekezana na kuona kwamba kwa wale ambao watapenda kuyafata basi fahuwa alkhairi, atakayekuwa na hivyo basi we kama kuna chukia chukia moyoni mwako tu, usimchukie yule ambaye anayekuelekeza kitu chema ambacho wewe kwa faida yako wewe mwenyewe. Hili ni jambo ambalo kwa kweli linakuwa linajitokezea ndugu yangu kweli.
Na kuna kitu chengine, mwanamme kama kila wakati akija nyumbani kuna makero, hakuna raha, hapati raha, basi huyo ataenda kuitafuta raha, lazima ataenda sehemu kuitafuta raha. Sasa mwanadada, mwanamama, endapo kama wewe unaishi na mumeo, kila ukija sijui we mume wangu siji nini nini, makelele haeshi ndani ya nyumba. Yaani anatoka sokoni kunako kelele, anasema sasa naingia nyumbani kwangu, nako anakutana sokoni. Yaani nako inakuwa ni soko soko soko. Sasa mwanamme huyu, mwanamme design huyu atatafuta utulivu kwa njia yoyote ambayo unaifahamu wewe. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wana tabia za kuwabuguzi waume zao, kwa sababu wanaume sometimes wanakuwa wanapigwa nao, wanakuwa wananyanyaswa kweli kweli. Sometimes unaweza ukajiuliza, ukaona unafanyiwa mambo ukajiuliza, mimi ndo kweli ndo mwanamme, lakini ukajiangalia ni kweli mwanamme. Kwa hiyo niwaombe na wale ambao wana tabia kutwa wako kwao, si vibaya kwenda nyumbani. Hatujasema kwamba mtu mke asende kwao, naomba tuelewane. Yaani sio vibaya mtu mke kwenda kwao kusalimia wazee, lakini akishasalimia tena basi narudi nyumbani. Isiwe haya mchele unapelekwa pale pale, manake kuna wengine mchele tena wanapika pale pale, nazi wanakuna pale pale, huku nyumbani wanaodisha watu hodi wenyewe hawako. Na kuna nyumba nyingine ukipita unaweza ukasikia watu na nyumba ino kila wakati itiwa kufuli, sijui wenye ngahu wa wapi. Unalizungumzaje hili swala, nyumba hii kila wakati itiwa kufuli?
Hiyo inawezekana ikitokezea hiyo. Kwa hiyo inakuwa kwa wengine kutwa nzima, pengine mtu ndio hivyo anashinda.
Sikiliza vizuri, na unaweza ukatoa mchango gani juu ya mada hii?
Mada kilichozungumzwa ni kweli kitu ambacho kuwa kipo katika jamii na kinaendelea kuwepo. Sasa watu wengi tunajaribu kutumia vipawa vya kuweza kuchangia, lakini nini tatizo ambalo kuwa litafanya kiondoke hichi kitu? Kwa sababu si lengo kupiga simu kwenye vyombo vya redio tu. Kinachostahiki hapa, wapi tatizo limetokea, tutengeneze. Kwa hiyo mimi labda niseme tu, kwa sababu sisi ni kwamba tatizo ni ukweli huu ambao kwa nitaongea. Watu wengi tunaishi kwa mazoea, tunaishi kwa mazoea, kwa sababu kama mwanamke ni mwanamke kaolewa, yeye sitara yake nyingine halazimiki yeye kuambiwa na mume wake kwamba nenda kwenu au vipi, yeye anajiamulia.
Mimi niingie kwenye mada husika moja kwa moja, niweze kusema kwamba hili suala kwa baadhi ya ndoa lipo, na hili suala kama niliweza kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao ndiyo kawaida wanao, na wanawake ndio ambao wanasababisha majukumu makubwa sana baadhi ya wanaume kuweza kuwaishi katika wakati mgumu, kwa sababu inafanyika ndoa ambayo ndoa hiyo inasherehekea kwa mambo mengi kweli kweli, wanakaa miezi miwili, mitatu, minne, lakini siku zikienda mbele, kama niliweza kuzungumza hapo, huwa mabadiliko yanatokea. Hata hivi kama itatokea shughuli, mwanamke ndio anatoka hapo anaenda kwao, lakini vile vile kaenda kwa shughuli, lakini mwisho anabadilika tena, anakuwa anazoea kabisa kwenda kule nyumbani kwao, anakuwa tena nyumbani kwake hana raha, hakai kama hiyo mashaka, mume anatoka baharini, anahangaika, anabeba katika shida nyingine, hayupo. Hiyo inakuwa inazoeleka. Lakini kwa upande mmoja ni kwa kina mama ambao huwa wanawapa wakati huu hao wanaume wake zao, sasa kuonyesha kwamba mtoto wao umemuozesha pale mahali, lakini hayupo, unakwenda kushinda naye wewe nyumbani, unakaa naye mpaka kwa moyo za kawaida, anarudi kule nyumbani kwako. Kusema kweli, hili inakuwa wanawapa wakati mgumu sana wake zao, na kama mtu anaweza kuwa hajakuwa tayari kuweza kumwozesha yule mtoto wake, basi bora aseme akae naye kuliko kuweza kumpa wakati mgumu ule mkwe. Lakini kila siku itakuja mbele mtangazaji kwamba inafika mahala Mwanamume sehemu nyingine anatekwa akili yule mwanamke, hususani mpaka inafika mfumo wa ushirikina, watu wanaenda kwa mganga kwenda kumweka katika kisahani yule mwanamume, anakuwa yumo yumo tu katika ile nyumba, tena hana chochote ambacho anachokizungumza. Yeye mwanamke kaingia 6 za usiku, kaingia hizo hizo, kaingia 7 za usiku. Ndio maana inafika wakati utakuta mwanamume kakaa katika maskani, ama hapo hapo anajihusisha katika labda mambo ya kwenda baa ama kushinda katika sehemu nyingine, kwa sababu nyumbani hakuna raha. Inakuwa hana usemaji kwa sababu tayari amekwisha kutoka katika kunguru au tayari kesha kutoka katika mkuru, anakuwa yule mume yupo tu hana chochote cha kuzungumza. Hii inatokea baadhi ya ndoa ambazo tunazoishi sasa hivi. Lakini vile vile kuweza kusema kwamba suala jingine, ndugu mtangazaji, ambalo lipo, kama hawa wanawake wanakuwa hawako tayari kuolewa, basi bora wakuja kwamba mimi bwana siko tayari kuolewa, kwa sababu hakika kwamba baadhi ya ndoa, baadhi ya wanaume wanakaa katika wakati mgumu. Hilo ndo langu la leo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unajua alizungumza kitu kimoja kwamba unaweza ukamkuta mwanamume kakaa maskani kwenye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za asubuhi studio hapo mjengoni pamoja na familia kwa jumla.
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bila shaka ndugu yetu Ali Musa Chemembe Begani, habari ya asubuhi nzuri. Hapo ulipo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mwenzangu tumeshaamka salama, na huku tukiwa tunaisikiliza mada inavyonguruma hapo, na wananchi kabisa kabisa wanafurahia baadhi ya mada, baadhi ya siku wakaweza kujichangia kwa namna ilivyokuwa imetoka hii mada.
Haya, unajua
Lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu katika wenzetu ambao mnakuja mkatuamsha katika kupitia hilo kwenye milolongo hii ya kuamsha jamii kitaratibu kwa mazingira.
haya, unajua mada mama hii, kwa sababu maisha ya ndoa ndo maisha ambayo yanatengeneza family. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja atakuwa na hamu kwa pale ambapo anahisi achangie. Haya, ni zamu ya kwako.
Unajua maisha ya ndoa ni maisha si mengine kiufupi, au ni maisha ya kuridhiana, na kama wengine wanavyosema kwamba ndoa elimu kidogo tunaipata ikiwa iko tofauti kidogo na maisha ya ndoa. Lakini pia ningeweza kuzungumza kwamba kweli lipo hili suala linalohusiana kwamba utaratibu wa kuondoka hususan majumbani wanandoa.
Kwanza wanaume majukumu yao ni kusimamia ndoa, kwa sababu wao ndio au sisi ndio wasimamizi wa jambo hili. Na ndoa inahitajika upendo na utii. Mwanamume lazima awe na upendo na mkewe, lakini mwanamke lazima atii, kumtii mumewe. Sasa yatakapokuwa yamepatikana mambo haya, ndio maana Qur'ani ikasema hivyo, upendo na utii ni vitu vya msingi kabisa. Miongoni mwa dalili zangu ni kule kukuumbieni wanawake wake zenu ili mpate mawada, mapenzi wa rahma na rehma na huruma. Sasa mwanamke atakapokuwa amekosa utii kwa mumewe, basi usifikirie kwamba hapo ndo wale wanaume watakaoshinda maskani, kwa sababu wakienda nyumbani hakuna utii, hakuna. Lakini mwanamke pia atakapokosa upendo kwa mumewe, basi ndo hivyo tena, kutoka toka itakuwa haikosekani kabisa. Sasa lengo la mwanamume kwanza ajue kwamba yeye vipi kanaisimamia ndoa yake na ajenge mapenzi, lakini na mwanamke ajue kwamba vipi naye kanaidumisha ndoa yake kwa kujenga utii kabisa kwa mumewe. Sasa tatizo liko hapa tu kwa baadhi ya waume na wanawake wamekosekana utii na upendo, na ndio maana wakati mwingine kwamba huyu mwanamke anaamua tu moja kwa moja kutoka bila ya taarifa au bila ya ruhusa. Hili ni kosa pia nalo, kwa sababu idhini na usimamizi wa ndoa uko kwenye mwanamume. Kwa hiyo linalohitajika zaidi kwamba wanaume kwamba ujue, ndugu yangu Chemembe, kwamba wanaume sio ndo wasimamizi wa hii ndoa, na ndio ambao tunahitajika kwamba vipi ndoa zetu tutazisimamia. Lakini na hawa wanaosimamiwa wajue tu majukumu yao ya utii unahitajika kwa kila wakati. Na inawezekana na si vizuri kwamba baada ya sala ya Isha basi tunahitajika tubaki majumbani, lakini wakati mwingine inawezekana kunashindikana kwenda majumbani kwa sababu ukienda ndio hiyo ufedhuli, maneno machafu, kutaenda wapi? Sasa ule utii unakuwa unakosekana kabisa. Lakini inavyotakikana baada ya sala ya Isha tubaki majumbani. Kwa sababu ya kusema hivyo, Wakati mmoja Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mawaidha baada ya salatul isha. Sasa anaona muda umekuwa mrefu, alibidi amtume baba yake Abubakari, nenda ukamwambie Mtume, mimi pia nawe nayo mawaidha nahitaji nyumbani. Hapo ndo inamaanisha kwamba baada ya saa 2 tu watu wote tunahitajika kwamba kama tuna wake tubaki majumbani. Lakini sasa wakati mwingine kunakuwa kuna moto moto kidogo, kiasi ambacho mtu anashinda maskani mpaka saa 6 7, si vizuri kabisa.
Hapo uliposema saa 2 watu wabaki majumbani, unajua kama haswa kuna baadhi ya wanaume kila wakati watakuwa wako majumbani, basi nadhani wake watawaacha dakika moja nyingi. Kwa sababu wewe kama kila yani useme sasa hivi naenda zangu nyumbani nakaa, utaanza mume wangu ni kwa mbili ununulile dira, hujanunulia mume wangu. Yani angalia maajabu ya baadhi ya wanawake. Wanawake unaweza ukawapa pesa kila siku baadhi yao, lakini ukawa hujampa pesa siku moja tu akakwambia hujanipa pesa yako maisha yako. Huwa ndo nini ile mwalimu wapi?
Tatizo. Basi naona watu wanapiga kweli. Pigeni katika simu hii Mwalimu Makame, bila shaka hii simu inakuja inaingia.
Jaribuni kupiga Zantel ya 4
Mwalimu Makame, kama unanisikia, hebu piga Zantel ya 4 19 75 06, kwa sababu hizi simu wakati mwingine inaingia inatoka vizuri, lakini pigeni hiyo moja kwa moja, iko vizuri kwa sababu sasa inatusumbua hizo.
19. Wanaume wamekaa tu na wale wake zao kwa sababu ya watoto tu. Yani anasema mwanamume sasa, mimi kama si wana ningekuwa sina yeye huyu, lakini wana tu. Unalichukuliaje hili swala? Unalizungumziaje hili?
Ni kweli kwa sababu inawezekana kwa madhila ambayo anayapata yule mwanamume, lakini pia na wanawake ndugu yangu wanasema hivyo hivyo, mimi kama si watoto wangu ingawa ni shauka.
Ala, kumbe na wanawake wanakuwa wanasema hivyo.
Wanasema kwa madhila haya, unajua kwamba ndo mambo ya ndoa na raha za ndoa ndo unazifahamu ndugu yangu kwamba mambo haya matendo tendo ya ndoa yanapokuwa yanakosekana wakati mwingine, basi mara vurugu inakuwa iko nyumbani.
Lakini mchangiliaji wa mwanzo alizungumza kuna mazoea ya haya ya mazoea ya ndoa, kisha zoeana. Kwenye line. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka ni Maalim Makame Ali Pando Kidimni Kivundoni. Habari ya asubuhi.
Nzuri, salama.
Salama. Unasikika vizuri, tupe taaluma ya ndoa kidogo.
Mada nimeisikia na kwa kweli ni mada muhimu, ni mada pana.
Ndio.
Lakini kama hadithi ambavyo inavyosema kwamba mwanamke yeyote ambaye atakayetoka katika nyumba bila ya idhini ya mume wake, mwanamke huyu atakuwa analaaniwa na malaika mpaka arejee.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini tutakapomwangalia huyu mwanamke, kumbe sisi ilikuwa ndio wachunga wa huyu mwanamke,
Ndio.
na tunatakiwa sisi wanaume tumsaidie huyu mwanamke
Sawa sawa.
kama Mwenyezi Mungu alivyosema, saidianeni katika mambo ya wema, kwa sababu kupotea kwa mwanamke ndiyo kupotea kwetu sisi wanaume.
Ndio. Ndio.
Sisi tulitakiwa tuwe ni wachunga wa hawa wanawake,
Ndio.
na tulitakiwa sisi tuwasomeshe wanawake ili wapate kuifahamu dini yao.
Ndio.
Sasa tutakapomlaumu mwanamke kwamba mwanamke anatoka ndani ya nyumba ya mume wake bila ya kuaga, sasa hapa kwa kweli sheria ndiyo ilivyo kwamba yeye analaaniwa, lakini na sisi tutakuwa tunalaaniwa kwa sababu mwanamke hatujamuelimisha hii dini yake akaifahamu, kwa sababu sisi ni wachunga, na kama ni wachunga tulitakiwa wanawake tuwasomeshe wapate kumfahamu Mungu wao.
Ndio.
Wewe angalia wale wanawake ambao wanaoingia katika madarasa, wanakubali wale waume zao kuingia wanawake katika madarasa. Leo alhamdulillah kidogo angalau ni haijambo, hatusemi kwamba ni 100 juu ya 100, lakini haijambo, wanalielewa hilo.
Na wanaelewa kwamba mimi nitakapotoka katika nyumba ya mume wangu na kuwa nalaaniwa na malaika. Kwa hiyo kiufupi, tulitakiwa sisi tuwasomeshe wanawake ili wapate kuyafahamu hayo kwamba mwanamke atakapotoka ndani ya nyumba ya mume wake atakuwa analaaniwa. Kwa hiyo kama hatutawasomesha wakaifahamu dini yao, na sisi tutakuwa ni wenye kulaaniwa na tutafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni masulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi ndiyo masulu.
Mwalimu
Kwa hiyo kupotea kwa wanawake ndiyo kupotea kwetu sisi. Hilo ndilo mchango wangu.
Makame, kuna swala la kuuliza, kwa nini baadhi ya wanawake wanakuwa wamewafanyia makosa wanaume? Bimaana kwamba mwanamke anasema ni moja kwa moja mimi simtaki, na anaenda kwa kazi na anapewa talaka bila kulichunguza lile kosa ile kazi, na moja kwa moja mwanamke anapewa talaka na mwanamume ilikuwa yeye sio mkosa. Unadhani wanatenda haki hapa?
Unajua, kama kosa litakuwa ni kosa, yoyote ambaye atakayetenda kosa atakuwa ni mwenye kupata lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tujielewe na sisi wanaume wakati mwingine tunakuwa ni makatili, tunaitwa ni kazi. Kwa mfano leo mwanamume amepelekewa barua la kazi, anaitwa kwa kazi, lakini mwanamume hafiki. Kumbe kule yule mwanamke na yeye amekwenda kulalamika, wewe kama umeitwa ni kazi, na wewe nenda sasa ukasikilize yule kazi, pengine atapitishana saa yule kazi, mrejee katika ndoa yenu hali ya kuwa ni sawa. Kwa hiyo kadhi atakapohukumu bila kumuita yule mwanamume, hilo ni kosa, lakini na huyu mwanamume ambaye huyu mwanamume anatakiwa anapoitwa na kazi, na yeye afuate utaratibu aende kwa kazi.
Unajua iko hivi, tunamalizia hapo kwamba imeonekana dhahiri kwamba baadhi ya mashehe maustazi wengi sana wanakuwa wanawapa power wanawake kuliko wanaume. Kwa nini wanakuwa wanafanya hivi? Ama dini imeruhusu kwamba mwanamke hata akifanya madhambi asichukuliwe sana, mwanamume ndo ana nguvu, ama madhambi yako sawa sawa baina ya mwanamke hukumu yake na mwanamume? Ama kwa nini inakuwa hivi?
Unajua, sijaijua hiyo power inakuwa namna gani, sawa.
Power yani wanawake,
Lakini mwanadamu yoyote atakapokusudia kumpoteza mtu kwa makusudi, huyo atakuwa ni mwenye madhambi.
yani kwamba mwanamke anakwenda kusema maneno kwa mfano kwa baadhi ya mashehe kwamba mume wangu mimi ananitesa, ananinyanyasa, ananifanya hivi. Haya, mwanamume akasema kwamba si kweli, simfanyi, ili hali lile jambo kwa sababu wanawake wana hila nyingi sana, akawa hakutaki, anaweza akakusingizia mambo mengi sana. Lakini sasa baadhi ya mashehe wanakuwa wanawapa nguvu wanawake hata kama ni uongo. Kwa nini?
Unajua maalimu, tusiwahukumu baadhi ya mashehe. Kifupi, kamata jambo ambalo tunatakiwa tuwe waadilifu.
Asante, asante sana. Basi unaweza ukapiga simu na kuchangia mada yetu. Ni nzuri sana, tumepata ufafanuzi mzuri kwa Mwalimu Makame na tumeelewa. Tukirudi hapa, kuna kama tulivyozungumza, unadhani Mwalimu Apite iweje? Kwa sababu inafikia hatua kama mwanamke anasema mimi nimekaa naye tu kwa sababu ya watoto, na mwanamume anasema mimi nimekaa naye tu kwa sababu ya watoto. Unadhani hapa heri kuachana ama kuendelea tu kubaki?
Unajua hapo tena patakuwa ule upendo na utii umekosekana. Upendo umekosekana kwa mwanamume na utii umekosekana kwa mwanamke. Sasa kitakachokuwa kinahitajika kukosa upendo na utii ni kukutana pande mbili, kwa mke na mume kwenda kulizungumzia au kuyazungumzia yale matatizo. Yatakaposhindikana na saha suluhu, kwa sababu kuna njia ambazo zimewekwa za kupita, kwa sababu kwanza, njia ya kwanza ni kupitisha suluhu. Ukishapitisha suluhu ukishapitisha suluhu ni kumuhama mkeo katika kitanda ukalala sehemu nyingine. Kama bado hajajirekebisha na unaona kwamba suluhu zishapita, umemuhama Umelala pengine bado hajakuwa na kutanabahi na kujirekebisha, basi tena hapana njia hapo. Kila mmoja basi mlango uvunjike bao, kila mmoja ende kwao.
Tumebaki na muda mchache sana.
Muda mchache kweli kweli.
Labda wangejitokeza watu wawili wakapiga simu ili tukapata mawazo na mchangilio ili tukafunga kipindi chetu.
Tukamalizie. Haya, tukisubiri simu basi, anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kuitikia waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni hasara kubwa sana na ni masikitiko yaliyoje kwa mwanamke kwa wanawake kama hawa, wanawake kama hawa mlioolewa sio yetu. Lakini SMS kaichanganya sana. Mwisho anasema kwamba ewe mwanamke kama ni Muislamu basi ukamilifu wako ni mambo matatu. Akasema utii kwa Allah na kuswali, kuhifadhi, kujihifadhi, utakuwa pamoja na Waislamu. Tabia hiyo, wale ambao wana tabia kama hizo ambazo zinazungumzwa basi wajirekebishe, kwa sababu hawatofikia katika mahali pazuri. Message kwa kweli umeichanganya changanya, lakini nimeisoma ili mradi tu watu waisikie na waelewe kwamba umetaja mambo matatu hayo ambayo utii kwa Allah, lakini utii kwa mume vile vile, lakini pia kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya pia yatasaidia katika maisha ya ndoa. Shukran sana. Tuangalie message nyingine, hamna.
Tunamalizia basi, piga simu. Tumebaki na simu mbili, ikiwa hazijapigwa tutafunga kipindi. Zamteli ya 4, baadhi ya wanaume walikuwa wengi wanakula mahotelini, maana wangelijua wale wanawake waliokuwa ndani waliolewa, basi wangepika chakula mapema sana, kwa sababu ndani ya mabanda, ndani ya hoteli kuna mambo mengi sana ambao wanakutana nayo, wanapikiwa chakula kizuri. Tena mwanaume anasema na kesho nitakuja niwekee, maana kiasi chakula chako kitamu wewe. Kumbe nyumbani angelipika mapema mama ama dada, basi angendasifia nyumbani, lakini leo hii anasifia ndani ya hoteli. Ukosefu wa kwamba kuelewa nini maana ya ndoa. Ni kweli kwamba wanawake wanahitajika wawe wafanyiwe utulivu, wabembelezwe, lakini hata na sisi wanaume tunahitaji uvumilivu, kubembelezwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakataa raha.
Ndio.
Sijui unalizungumziaje hili swala hili.
Hilo ni kweli kwa sababu ni kote kote, kila pande inamtegemea mwenzio. Mwanamke anamtegemea mume na ndo kubwa zaidi, lakini mume pia anamtegemea mke nalo ni kubwa zaidi. Sasa linalohitajika kwamba bado tudumishe ule utii na upendo, na kama chakula kimepatikana mapema, mume amepata mapema, basi ni vyema mwanamke ukapunguza pirika ili kumwepusha mume asende kula hoteli, akaanaghilibika na hoteli, ikawa tena ndo hivyo tena, ikawa wakati mwingine akija akishashiba nyumbani kile chakula anakiacha. Sasa ni kweli kabisa, kwa sababu wakati mwingine chakula kimepatikana mapema, lakini harakati ndo wale wanaotoka mguu ndani mguu nje, kutwa hawaonekani mpaka wakati wa kulala pengine. Sasa hatima yake ndo inakuwa vurugu mechi, limetokea tatizo nyumbani, basi ishakuwa pointi ya kuitumia hiyo. Mie nakaa na mgonjwa, mie nakwenda kwenda ni hii. Pengine kuna wakubwa pengine kuna madada wakubwa ndo wanawapangia kama wao ndo waume, wanawapangia hasa, kwani kuna kwenda kufanya nini kwa mume? Na kwanza tushughulikile huku, hakuna ridhaa wala hakuna chochote kinachoendelea. Sasa ni kweli kwamba kinapopatikana chakula mapema, basi onesha kupika mapema ili yule mume kumbakisha katika hali ile ambayo ataendelea.
Wale dada wakubwa wale wanakuwa wanatumia tekniki kubwa sana. Tekniki wenyewe na kwenye line tekniki Zamteli ya 4 19 75 06.
Haipatikani. Piga hiyo, piga hiyo. Hizi zinatusumbua kidogo.
Tekniki ambao wanakuwa wanaitumia. Kama unaenda, jamani, nimekuja mke wangu vipi hako huku? Sie tunachoka mwambia akale akakaa nyumbani. Ushaona? Yani wewe ukienda pale wanakwambia utazani ni wa kweli. Sie tunachoka mwambia akale akakaa nyumbani, ye kila wakati anakuja huku, siji nini nini. Kumbe ni muongo yule.
Akiondoka wewe ukiondoka anarudiza majeshi kule kule.
Anarudisha yale.
Sasa watu kama hao utaona wema na utawakumbatia, kumbe ni wabaya kwako.
Sheikh Dirisa tunakutafuta, lakini sasa hii unajua piga hiyo nambari 19 za mteli ya 4 19 75 06. Hizi kidogo zinataka marekebisho kidogo hizi, kwa sababu wakati mwingine zinaingia, wakati mwingine haziingii.
Piga Zantel ya 4.
Kwa kumalizia, we mjomba Musa Kidango, naona umetutafuta, lakini simu ya studio kidogo inasumbua.
Hii hapa hii. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuendelee. Ilikuwa ndo nakusikiliza leo uko wapi, lakini unatutafuta sana. Naona namba inaingia, lakini ilikuwa kidogo simu ndo hizo. Haya, nawe tunahitaji na saa zako mtu mzima katika hili
Kwa jina naitwa Musa Kidanga Musa, nikiwa Kinondoni Nondwe. Mada nimeisikia, lakini leo mtandao kwa kiasi una tabu.
unasumbua.
Kiukweli tunaingia katika ndoa hatuna aibu yoyote, tulicho nacho.
Ndio.
Wamekaa wanakenga tu watu midomo vile wakizungumza, sitopumbazwa. Sasa yule kule nyumbani anapumbazwa yule, umefahamu? Yule ambaye kakaa kimya anapumbazwa.
Ndio.
Tena mwanamume anamalizia, mimi akifanya masihara na maandikia talaka zote. Unaona, mwanamume anaona kumbe ujanja kwamba usipumbazwe, unaandika talaka zote. Sasa yule ambaye kimya mnyonge huyo akaenda nyumbani anasema anakali, mimi sitaki kupumbazwa, anaziandika zote tatu na kuwa inamalizika. Lakini kuna jengine kwamba alizungumza kuhusu mafunzo ya ndoa. Unadhani mwalimu apite hivi, ni kweli mtu anapata elimu kwa kupelekwa kwa bibi au kwa shangazi kwa wiki mbili?
Elimu anaipata kwa kwenda darasani tu, kufahamishwa utaratibu, kwa sababu bibi wakati mwingine ni wanawake unasikia kwamba wanawekwa nyumbani kwa kuwafundisha, lakini wanachofundishwa ni matusi tu, hakuna elimu inayopatikana. Kwa hiyo elimu hiyo haipatikani hivyo, inapatikana kwa kwenda kwa mtu ambaye ana taaluma ya kumfundisha ule mtu. Kwa bibi haipatikani.
Ni kweli, kwa sababu wanakuwa pale anapopelekwa, mimi naona wanakubwa anatukana tu yale mambo ya msingi yale kwamba mume anatakiwa kuwa hivi, uwe hivi, hamna kabisa. Na pale wale unamfundisha yale anakuwa anakuambia ni hebu fanyani mke, sina hata kimoja nilichokuwa sikijui.
Sasa muda ndio hivyo, muda unakwenda.
Naona muda.
Kwa hiyo nadhani tuwaage tu wasikilizaji, tuwashukuru sana na tuone kwamba kwa kweli wengi wameitikia tu katika mjadala wetu, na kwa kweli wanatusikiliza wengi na wanapenda kuchangia wengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana tu. Labda na wewe uage kwa upande wako ili tu ukamilishe.
Asante. Pale ambapo tumekosea tunaomba tusamehewe, kwa sababu sisi ni wanadamu, sio wakamilifu. Tunaweza tukazungumza mambo kumbe tunawakwaza watu, lakini haya tunayozungumza hata na mimi ninayo. Sio kwa sababu DJ Sharifu kazungumza hivi na mimi nina mazonge kibao kama siku zote, lakini pia tumtakie tumwombee dua bibi yetu. Bibi yetu aliondoka na Bi Jabu Ali Sharifu, na ndo bibi yetu ya mwisho.
Bibi yetu Bijabu Ali Sharifu ya mwisho.
Jabu Ali Sharifu na Chumu Ali ndo mie ndo ya Pite Ali.
Ndio sawa sawa kabisa.
Kuna Pili Ali alikuwa ambao tumewakosea.
Haya, bila shaka ndugu yangu huyo naye amemalizia. Basi tumalizie hili la tangazo ambalo limetumwa. Anasema kwamba kamati ya madrasa ya Mjikati pamoja na wazee wa Mjikati kwa kushirikiana na walimu wao wote shirikiana katika matangazo yetu, lakini tunashukuru wote wale ambao wametuma SMS, wamepiga simu, hii kuonesha kwamba tuko pamoja katika mambo haya ambayo tunazungumza kama ni jamii yetu, kuelekezana na kunasihiana, kwa sababu hatulaumiani wala hatumlengi mtu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu siku ya Jumanne, Jumatano na Jumamosi, kwa hiyo tunakuwa siku tatu ili kuendelea kuona kwamba tunazungumza mada gani na vipi tuchangiane katika hili. Tunashukuru na tunakutakieni kila la kheri na asubuhi njema. Salamu alaikum.